Halo?
Halo.
Mbona sielewi?
Umesema uelewi, uelewi nini?
Mbona wadudu anarudi kaburini?
Kwani masharti yote uliyafuata? Isije ikawa kuna mtu alikuona.
Ameniona? Nani? Nimefanya kazi yangu kwa uangalifu mkubwa tangu alfajiri.
Una hakika kuna mtu aliyekuona wewe?
Alikuja mpwa wangu muda huu, lakini hajaona maiti, hajaona nikizika wala nikimwaga damu ya marehemu kaburini. Na hayo ndio masharti magumu ulioniambia.
Tukio la wadudu kurudi kaburini ni hatari kubwa. Ni ishara kwamba jambo lako limefeli pabaya.
Unasemaje? Sasa nifanyaje?
Sasa sikia. Usirudi nyumbani, usiende tena nyumba yako. Njoo haraka huku sasa hivi. Zingatia maneno yangu, uko kwenye hatari kubwa. Toka hapo na uje mara moja huku kwangu.
Sawa, nakuja.
Unakimbia utajiri?
Wewe ni nani?
Mimi ni msaidizi wako wa utajiri. Mbona unanikimbia? Wewe si umetaka utajiri au umegaili?
Hapana. Nimeogopa tu hivyo ulivyo.
Sisi ndo tulivyo. Kutaka utajiri kuna mambo mengi, na hili ni mojawapo. Mimi ningekuwa wako na ningekutokea mara kwa mara.
Unamaanisha nini? Na hapa ulipo watu wakikuona itakuwaje?
Hii ni mara ya kwanza na ya mwisho kukutokea. Mimi ni jini, nilitumwa nije kwako kwa ajili ya utajiri ulioutaka.
Sikuelewi. Mbona unasema umetumwa kwangu? Si ndio umekuja?
Mimi nilitakiwa niwe ndani yako, nikupe kila kitu maishani, lakini umeshakosea. Umemtoa mke wako kafara, lakini sharti la siri limekushinda.
Shati la siri? Kwani nimemwambia nani? Mbona sielewi? Mganga ameniambia hivyo hivyo. Na wewe pia. Nani nimemwambia?
Hujamwambia mtu, isipokuwa kuna mtu amekuona na ameshajua kila kitu, na hiyo ni kwa uzembe wako. Ulitakiwa jambo lako ili ulifanya alfajiri sana, hukuambiwa hivyo?
Nimelifanya alfajiri. Ila kazi ya kuchimba shimo ilikuwa kubwa. Sikuweza kumaliza kwa wakati.
Basi umepoteza.
Tii sheria bila shuruti. Tumekuja kukukamata wewe.
Na kikosi kingine kimemfuata mganga wako, na wametupigia, wametueleza wameshampata, na sasa wanampeleka polisi kwa tuhuma za mauaji mlioyafanya za kumtoa kafara mkeo.
Vijana, fanyeni kazi yenu.